Mapacha hawa.
Watoto watatu, mwingine mwanafunzi huyu hapa la kwanza.
Hawa wawili mapacha. Pole sana.
Mara ya kwanza amenifukuza, nikaenda nikaombaomba mjini, yuko Mwanza.
Yeye yuko wapi mume wako? Ehe, mlikuwa mnakaa pamoja kabisa?
Kabisa.
Kwa hiyo asubuhi tukakufukuza.
Mwanzoni alinifukuza mara ya kwanza, nikavumilia, chakula kawa hamna ndani, nikawa naiba, natoroka, nenda kuomba misikitini, makanisani, mjini.
Ehe. Haya. Kwa hiyo shida yako ni nini? Niambie. Unataka nini?
Mimi nahitaji mtaji tu, nilee watoto wangu mahali hapa.
Ah, sasa mtaji ndio unalia mama.
Amna, mimi nimeteseka, nikarudi nyumbani kwamba wewe ndio unayetesa familia. Akanipa na shilingi 60,000, akasema mwachieni msimnyang'anyi. Sasa jana toka hiyo juzi amenifukuza, nimeng'ang'ania ndani, akawa nawapigia.
Unataka ufanye biashara gani? Haya, unataka ufanye biashara gani?
Sina sehemu ya kukaa, nimekuja asubuhi hapo, nahitaji tu biashara ya dukani kwa sababu ya hawa watoto, siwezi kuajiriwa popote.
Sasa ombi lako ni nini? Dukani. CCM oye! Unataka uuze duka la mtu?
Duka la vitu, vinywaji,
Ehe. Yaani wewe uajiriwe ufanye hiyo kazi au wewe ndio unataka ufanye, wewe mfanya biashara?
mimi mwenyewe.
CCM oye! Kwa hiyo hiyo biashara ya vinywaji ni shilingi ngapi?
Kama natukana matusema
Hata ajui. Eh?
Naomba tusaidie mtoto, jieleze.
Biashara ya kufanya wewe ununue hivi vinywaji ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Haya, nakupa milioni 1 hii hapa. Asante sana. Haya, asante sana. Haya, milioni 1 hiyo, na wengine mchangieni.
Asante baba.
Asante sana. Najua mwenyekiti wa mkoa hapo hawezi kukosa 500,000 atakupa. CCM oye! Sengerema oye! Sengerema oye!
Asante, nashukuru.
Haya, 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 haya. Naomba tusikilizane.